Na kitu cha kipekee sana.
Kitu gani sasa?
Siwezi kukwambia kwa sababu utavimba bichwa mno.
Yes, barabara kabisa, mambo yanazidi kwenda mbele, mambo yanazidi kunoga katika episodi yetu pendwa ya Siri ya Huba, na hii ni episodi ya 36 ambayo tunakwenda kuitazama leo hii. Ni kuomba kwa wewe ambaye bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa on time pokea taarifa tunapo upload episodi mpya ya series hii ama tunapoweka episodi ya series zingine. Hii ni Mapro Movies, twende sawa tukatazame kile ambacho kimefanyika ama kimeendelea katika episodi ya 36 ya Penzi la Mtoto ya Siri ya Huba, series ambayo inazidi kufanya vizuri katika tasnia mzima ya films nchini Tanzania. Twende sawa tuone nini kimejiri katika episodi hii ya 36. Kwa kwanza tu tunaanza kwa kumwona daktari ambaye alikuwa ni mtu ambaye ana mke, lakini ndio hivyo tena mkewe ameshachukuliwa na Benson na ametokomea huko ambako yeye afahamu ni wapi wameelekea. Sasa ghafla anapokea ujumbe katika WhatsApp, ujumbe ambao unamshtua kwelikweli na kumfanya ahisi kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna picha ametumiwa ambazo zinaonyesha ni picha ya Irene akiwa na Benson pamoja wakiwa kitandani, lakini pia baada ya picha hizo zilisindikizwa na ujumbe wa maneno kwa maana ya voice note ambayo daktari aliamua kuchukua simu yake na kuplay kisha kusikiliza kile ambacho Benson alikuwa amemtumia. Benson alikuwa anasema hivi: "Hello, mambo vipi wewe mwanaume mjinga? Sasa nataka nikutaarifu tu kuwa ndio hivyo tena, Irene nimeshapita naye na kama unavyoona hapo, lakini sitoshe, ujauzito aliokuwa nao Irene si wako. Tuliamua tu kufanya mchezo kati yangu mimi Irene pamoja na daktari ambaye alimpima Irene DNA. Kwa hiyo wewe bado hauna uwezo kabisa wa kumpa ujauzito Irene na wala kumpa ujauzito mwanamke yeyote. Sasa na kuona na kuonea huruma sana kwa sababu ulikuwa ukijizatiti kuilea mimba ambayo sio yako. Nikutakie tu kila la heri katika ujinga wako na Mungu akubariki sana. Game linaendelea, ulioyakuwa unayataka sasa ndo haya ambayo yanatokea." Huo ulikuwa ni ujumbe wa Benson ambao amemtumia daktari ambaye walikuwa katika mikwaruzano kipindi kirefu sana, na hatimaye Benson ameamua kumfanyia unyambisi ambao daktari sasa anapitia kipindi kigumu, kitendo ambacho kimemfanya daktari achukizo sana akasirike, na huku akiwa anarusha mikono kwa nguvu na kushindwa kufahamu ni nini akifanya kutokana na kile ambacho ametumiwa katika WhatsApp kuambiwa kwamba Irene kumbe hana ujauzito wake, bali ujauzito alikuwa nao ni wa RK ambaye yeye binafsi aliambiwa kwamba ujauzito umeshatolewa na asimsumbue tena kwa lolote wala chochote. Sasa daktari anapata kufahamu kwamba la, kumbe bwana, nimeuziwa mbuzi kwenye gunia, na mwisho wa siku kile ambacho nilikuwa nakitegemea kumbe si cha kweli wala si cha dhati. Sasa daktari baada ya kupokea ujumbe huo, moja kwa moja aliamua kwenda kumtafuta Irene ambaye Irene alikuwa akimwaminisha kwamba ana ujauzito wake. Tunaona hapa kwamba ameshamfuata Irene na wako wakiwa wanasalimiana bila kufahamu kitu ambacho kinaendelea. Irene anamsalimia daktari, "Mambo vipi mume?" Daktari anamwambia, "Sikia wewe, unajua mimi nishafahamu kila kitu, nishafahamu kwamba ujauzito uliokuwa nao si wangu mimi, Umeamua kunichezea mchezo wewe na huyu mwanaume wako pamoja na daktari ya kupima DNA. Baada ya kauli hiyo ya daktari, Irene ilimshangaza sana na kushindwa kuelewa ni kwa namna gani daktari ameweza kufahamu mchezo ambao wameucheza kati yake yeye Benson pamoja na daktari ambaye alimpima ujauzito ule. Irene anamwambia, sikia nikwambie, nataka nikwambie ukweli ili unielewe. Daktari anamwambia, ukweli gani utaniambia ambao mimi nitakuelewa? Irene anamwambia daktari, kiukweli huyo mwanaume alikuwa ni ex wangu, lakini sijafanya naye chochote. Hata siku tulikutana hapo tulikuwa tu katika mazungumzo ya kawaida, wala sikufanya naye chochote, isipokuwa yeye ameamua kutumia upenyo huo na kujaribu kuniharibia ili pengine apate nafasi ya kurudiana na mimi, na mimi simtaki kabisa. Nilishakwambia kwamba mimi kwa sasa nimejizatiti na wewe tu. Daktari anamwambia, acha kunidanganya wewe, unafikiri mimi sifahamu kile ambacho mmekifanya? Mimi nafahamu kila kitu, amenieleza kila kitu. Sasa kama unataka nijue nani mwongo kati yako wewe na yeye, basi nakutaka tuende tukapime ujauzito huo, tukapime DNA katika hospitali nyingine ili nipate uhakika kama kweli ni wangu ama sio wangu. Baada ya maneno ya hayo ya daktari, Irene ameshikwa na butwaa kwa sababu anafahamu fika kwamba ujauzito ule ni wa RK, lakini ndo hivyo ameshamdanganya daktari wa watu kwamba ule ni ujauzito wake, na mwisho wa siku ndo hivyo tena Benson ameamua kumsanua baada ya kutoelewana na Irene, na mwisho wa siku daktari kupata ukweli wote. Sasa kwa upande mwingine tunamuona Benli ndo hivyo tena ameshampata mshangazi ambao ameamua kumpigia simu na kumleta nyumbani ili aweze kumtoa mawazo kwa sababu ameshakuwa mpweke. RK ndo hivyo alishamfukuza, lakini pia Benson ameondoka na mpenzi wake ambaye alitaka kumbaka. Kwa hiyo ameamua amwite mshangazi ili iweze kumpa kampani katika kipindi ambacho yupo ametulia akiwa mpweke. Sasa tunamwona baada ya kuja katika moja na mbili mambo yamenoga kwelikweli, na baada ya hapo tunamwona Benli amekolea sana, na mwisho wa siku ameamua kumpa sifa kedekede mshangazi ule kwa kile ambacho amekiona. Benli anamsifia sana mwanadada yule, huku na mwanadada naye akimwambia, kiukweli binafsi nimependa na nimekupenda sana. Nimeamua kukupenda kwa dhati kwa sababu nimekuona wewe ni mwanaume wa tofauti, ni mwanaume ambaye haufanani na mwanaume mwingine. Kiufupi niseme tu kwamba wewe ni mwanaume na nusu. Benli anamwambia basi usijali, hata mimi nimekwambia kwamba wewe ni mwanamke wa kipekee. Kwa wanawake wote ambao nimepita nao, wewe ndiye wa pekee kabisa. Na sasa nataka nikakupe zawadi special ambayo itakufanya ufurahie na uhisi upo katika sehemu salama na upo katika sehemu ambayo unatakiwa uthaminiwe na kufarijiwa muda wote. Mwanadada anamuuliza Benli, ni zawadi gani hiyo umeniandalia? Benli anamwambia usijali, acha mimi niende dukani nikakuchukulia zawadi nzuri sana ambayo nikikuletea hapa nafikiri utafurahi. Nahisi wewe ni mwanamke ambaye unanishawishi niingie katika ndoa. Mwanadada anamwambia basi sawa, ila ukienda huko tafadhali usichelewe kwa sababu sijazoea kukaa peke yangu. Ndani ya muda mfupi tu ndio hivyo tena nimeshakuzoea na nahisi muda wote niwe na wewe. Benli anamwambia usijali, acha niende niwahi ili nirudi haraka na tuwe wote hapa. Baada ya muda mfupi tunaona tayari mwanadada ameshasomba kila kitu baada ya Benli kuondoka kwenda kumtafutia zawadi ambayo ilimwahidi atamletea. Tunamwona mwanadada huyu anatoka chumbani kwa Benli haraka haraka, lakini tayari sebreni ukiwa hakuna chochote ambacho kimebaki. Ghafla anapigiwa simu na shosti yake na anapokea, kisha anamwambia, umenipigia simu muda mbaya. Unajua kuna mwanaume amejichanganya bwana, akanileta kwake. Kwa hiyo nimemsomba kila kitu na kwa sasa natokomea hapa, tafadhali nitakupigia baadaye. Mwanadada yule tunamwona anakata simu na kisha kutokomea kusikojulikana. Lakini baada ya muda mchache tunamwona Benli ndo hivyo tena akiwa anarejea nyumbani akiwa amebeba kibegi ambacho kina zawadi nono kwa mwanadada yule, lakini ghafla baada ya kuingia ndani anakuta nyumba ipo empty, hakuna sofa, hakuna TV, hakuna sabufa, hakuna chochote ambacho mwanadada yule alikiacha.
Kitendo ambacho kinaanza kumpa mashaka na kumnyong'onyesha kabisa na kumuona Benli akiwa anakaa chini baada ya kuishiwa nguvu. Anajaribu kuchukua simu yake na kupiga ili aweze kumtafuta mwanadada yule na kumuuliza yuko wapi na kulikoni, vitu vyake havioni tena. Maskini ya Mungu, Benli baada ya kupiga simu ile anaambiwa namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Kitendo ambacho kinampa majibu kwamba tayari mwanadada yule amemsambaratisha kila kitu, amemrudisha nyuma kimaisha, amemfundisha ni nini maana ya mjini. Benli anashika kichwa, anaanza kulia huku akiwa anakumbuka matukio ambayo amewafanyia wenzake. Anakumbuka kipindi ambacho alimfukuza RK kama mtoto. Anakumbuka kipindi ambacho amemfanyia ubaya Benson, na siku ambayo Benson anaondoka na mpenzi wake akiwa anamuaga kwamba sawa, acha mimi niende. Nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 37 ya series yetu bomba kabisa ya Siri ya Huba? Ikumbukwe ndo hivyo, Benli tayari ameshakuwa on target na mtu ambaye bado hatujamfahamu ni nani ambaye amekuja kumwekea bastola kichwani, kumaanisha kwamba anataka kumdhuru Benli. Nini kinakwenda kutokea katika episode ya 37? Kama ni bosi mchawi ndo amefika na kumwekea bastola Benli, je, atamwacha salama baada ya kutembea na mke wake ama atamuua? Na je, RK atarejea tena kwa Benli? Nini kinakwenda kutokea kwa Irene? Atamtafuta tena RK ili waweze kulea ujauzito ule? Usiache kutufuatilia kupitia Mapro Movies. Hakikisha una subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha drop comment, lakini pia kumbuka kushare. Hadi wakati mwingine, tuende sawa, tuende pamoja. Hii ni Mapro Movies.